Taita kutoka Wundanyi, na sasa hivi Wundanyi imekuwa kama cosmopolitan area. Tuna makabila yasiyopungua manne matano, tumewakaribisha kwa mikono miwili na wanaendeleza biashara zao pale. Lakini kitu tunawaomba, siasa zaje zikipita, lakini sisi tutabaki pale pale. Tusitumiwe na wanasiasa na pesa vyao wamekuja navyo, ambako mtu anakupa pesa lakini sera hamna. Ni uchochezi. Lakini hayo tumeakana. Tunataka sisi wakazi wa Wundanyi tuishi kwa amani vile tulikuwepo, hata siasa zikiisha tubaki vile vile tulikuwepo. Hatuna ukabila pale, watu wanafanya biashara zao sawa sawa, hakuna kuzozana. Na hiyo injili tunaendeleza kwa vijana hawa rika, wasitumiwe na pesa vidogo wazee vurugu ambako zitaharibu amani na biashara. Kwa hivyo sisi pale Wundanyi, hata makanisani watu wanaambiwa siasa mbaya hatuzitaki, tunataka tuwe na amani, na baada ya uchaguzi tutaendelea na maisha. Hilo ndio, huu ndio mchango wangu kutoka Wundanyi.
Lakini kama mnavyojua, wakati wa siasa hata wale wazuri hugeuka kwa mabaya. Lakini tunajaribu kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba watu ambao ni wapiga kura wawe pamoja saa hizi kabla hawajafika kwenye debe, wao wanaelewana. Na Taveta tumefanya hivyo, na huwezi kufanya hivyo katika watu 20 wote wakubaliane. Mwenda wazimu anapatikana kila mahali. Wengine hata mnawaona mwenda wazimu akiwa nje ya mji akiwa wazimu anaenda town. Kwa hivyo wenye wazimu aina hiyo wapo, lakini sisi viongozi, mimi kama kiongozi ya jamii wa Taita, mimi Mzee Rajab Mwazia ni kiongozi wa Taita, kila siku tunafanya mikutano ya kuonyana, kukatazana. Vijana tafadhalini, msiokubali kupewa pesa mkatupia watu mawe. Vijana tafadhalini, msikubali kutukana watu katika kampeni zao, ila mshike uongozi ule ambao unaofaa. Na kama ufai katika watu 10, ondoka, waache watu 9 waendelee na shughuli zao. Kwa hivyo tunafanya hivyo kila siku, si mambo ya kufundishwa, si mambo ya kuambiana, ila sisi tunaamka na hilo, na katika manyumba yetu tunakanyana, hata nje, hata kwenye vilabu vya mazoezi vya vijana wanapokuwa mazoezi tunawafuata, tunawaeleza hiyo, na mpaka sasa tunaona Taveta mpaka sasa, tangu sasa imeanza, hamjasikia vurugu yoyote. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana.